Kutoka kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kama unaandika, andika hivi: ogopa Mungu asikufurikie. Ogopa Mungu asikufurikie. Nilipokuwa natamani kuendelea na somo letu la karama, nikasukuma kusema maneno haya kwako: ogopa Mungu asikufurikie. Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Maandiko yanasomeka hivi: Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuja naye mpaka Baala wa Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam, jina la Bwana wa mbinguni, akaaye juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani. Nao Uza na Abiyo wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya, wakalitoa huko wakatoka nyumba ya Abinadabu iliyokuwa kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Abiya akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari, kwa uga wa Nakoni. Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungwa. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lile, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Perez Uza hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa Mungu asikufurikie. Nataka niseme na wewe maneno machache siku hii ya leo, na ninaomba ninapoyasema maneno haya, hebu tafakari ndani ya moyo wako na uyachukue maneno haya kama yako, na ujiangalie ya kwamba wewe uko wapi. Biblia inasema kwamba watu hawa Israeli, sanduku hili ukisoma historia kule nyuma, lilikuwa limebebwa na Wafilisti, lilikuwa limehamishwa, lilikuwa liko mahali si sahihi, lakini lilitakiwa lirudi tena katika jamii ya Israeli. Na walipokuwa wakifanya matayarisho hayo ya kulirudisha sanduku la Bwana, tunaona ya kwamba walitengeneza aina ya namna ya kulibeba, wakatengeneza mkokoteni mpya au gari jipya la kukokotwa na ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walipotengeneza lile gari la kubebea ng'ombe, lakini tunaona ukisoma Biblia maeneo mengine yanaonyesha kwanza ubebaji wa sanduku ulikuwa ni watu maalumu walioteuliwa. Walawi wangeliweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo Mungu hapo tangu mwanzo aliweka utaratibu wa kulibeba watu maalumu Kabila maalumu walitakiwa kulibeba, nao walikuwa ni Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Walawi ndio walikuwa walibebe, na ukisoma mwanzoni mwa kutengenezwa lilikuwa na mibebeo, lilikuwa na miti ambayo wangeliweka mabegani. Lakini wakati huu wakatengeneza gari jipya la kubeba sanduku. Na walipokuwa wametengeneza sanduku lile la gari lile la kubeba sanduku, wakaamua kulirudisha sasa katika nyumba yake, walirudisha mahali pake. Tunaona ya kwamba Biblia inasema watu walicheza, watu walifurahi, watu walishangilia, kwa maana sanduku la Bwana linakuja. Kama ambavyo watu walishangilia Yesu alipokuja ya kwamba ni Mwokozi wa ulimwengu, watu wakaimba mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, wakashangilia wakasema mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Lakini sanduku hili tunaliona ya kwamba ukisoma historia ya sanduku lilikuwa linaonyesha uwepo wa Bwana. Mahali ambapo sanduku lipo, maana yake ilikuwa ni alama ya kwamba Mungu yupo. Mungu yuko pamoja na wale watu. Na sisi pia tunasema siku za leo tunaweza tusiwe na sanduku, lakini tuna uwepo wa Bwana ambao ni wokovu tulio nao, tukimwamini Yesu na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, maana yake tuna uwepo wa Bwana ndani yetu. Haleluya! Na uwepo wa Bwana unapokuwa ndani yetu una utaratibu wake. Katika Agano la Kale Biblia inasema sanduku lilikuwa lina utaratibu wa kulibeba, lina utaratibu wa kulihamisha. Vivyo hivyo nasi tuliookoka, unapokuwa umeokoka una utaratibu wa namna ya kuenenda. OGOPA Mungu asikufurikie. Bwana Yesu asifiwe. Tunao utaratibu ambao ili tuenende sawasawa na mpango wa Bwana lazima tufuate utaratibu, na utaratibu tulio nao unaweza ukasoma katika kitabu cha Tito sura ile ya 2 mstari ule wa 11 pale. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 una maneno pale ambayo yanaelekeza wewe uliyeokoka. Watu wale wa Agano la Kale walikuwa na namna ya kubeba sanduku la Bwana, walielekezwa namna sanduku linalotakiwa kwenda, lakini na sisi na tuna uwepo wa Bwana, manake Roho Mtakatifu, manake wokovu wetu tukiwa nao, sanduku la Bwana liko ndani yetu, uwepo wa Bwana uko ndani yetu, na sisi tuna masharti na sisi tuna maelekezo ya kwamba nyakati hizi tufanyeje. Biblia inasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu walikuwa na sanduku lililowakilisha uwepo wa Bwana. Sisi tuna wokovu, tukishaokoka tunajaa Roho Mtakatifu anayewakilisha uwepo wa Bwana. Hivyo basi tunapoongelea sanduku lazima tujue kabisa ya kwamba sanduku hili halikustahili kubebwa na ng'ombe. Sanduku hili lilipaswa libebe na Walawi, na wokovu wetu haupaswi kubebwa na mtu mwenye dhambi. Wokovu wetu ubebwe na watakatifu. Wokovu wetu ubebwe na watu wanaomcha Mungu. Oh, haleluya! Tumesoma habari za Uza. Gari halikuwa na tatizo, wala ng'ombe hawakuwa na tatizo. Tatizo lilikuwa ni jinsi gani sanduku limebebwa. Tatizo lilikuwa ni kwa namna gani sanduku la Bwana limebebwa. Na tatizo tunaloweza kuwa nalo leo ni namna gani wokovu wako uko kwako. Ni jinsi gani uwepo wa Bwana unautunza. Mungu aliagiza Walawi walibebe sanduku la Bwana. Unaweza ukasema hivi ya kwamba yeye Uza pale na ndugu yake walikuwa Umetengenezwaje? Lakini inaonekana sanduku lilitaka kuanguka. Sanduku lilipotaka kuanguka, Uza akalisaidia na mkono, akalishika na mkono. Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka, hasira ya Bwana ikawaka. Sikiliza mtu wa Mungu, wewe unayeishi sasa, wewe unayeishi leo, wokovu wako ni wa thamani. Unapochezea wokovu, hasira ya Bwana itawaka juu yako, hasira ya Bwana itashuka juu yako. Ogopa Mungu asikufurikie. Ogopa Mungu asikufurikie. Wokovu wako umeubebaje? Hautaki kusimama kwa utaratibu. Wokovu wako umeubebaje? Maana kuna jina la kusema nimeokoka, matendo yako yamekataa, matendo yako hayapo. Umebebaje wokovu? Ogopa Mungu asikufurikie. Uza hakujua anaenda kufa. Uza hakuelewa kwamba kulishika sanduku la Bwana kinyume cha utaratibu ni mauti kwake. Hakujua, hakuelewa. Tuko kwenye majira ya uamsho. Wokovu wako umeubebaje? Tuko kwenye majira ya kutenda kazi na Bwana yupo. Wokovu wako umeubebaje? Tunatamani kuona nguvu za Mungu, tunatamani kuona uwepo wa Bwana. Mwenzetu, wokovu wako umeubebaje? Maana wewe ukibeba vizuri wokovu ndio utakuwa sababu ya uwepo wa Bwana na nguvu za Bwana kuweza kuonekana. Utasababisha mkono wa Bwana kuwa pamoja nasi, matendo ya Mungu, matendo ya ishara na miujiza yakatendeka. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Unabebaje wokovu wako? Watu wamegeuka, wana jina, kitabu cha Ufunuo nasema wana jina la kuwa hai, lakini wamefanyaje? Wamekufa. Anasema unalo jina la kuwa hai, lakini wewe umekufa. Sasa anakuwaje ana jina la kuwa hai, halafu wakati huo wamefanyaje? Amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma habari za yale makanisa katika kitabu cha Ufunuo, sitasoma, unaenda kasome sura ya pili ya kitabu cha Ufunuo, utakuta makanisa mbalimbali pale. Ndipo napowaambia kwamba una jina la kuwa hai, lakini wewe umefanyaje? Umekufa. Wengine ambao si baridi wala si moto, si baridi wala sio wa moto, lakini upo. Uza alisahau kwamba Walawi wanabeba sanduku, na wewe unaweza kuwa umesahau kwamba wewe uliokoka unabeba wokovu, umebeba uwepo wa Bwana. Unapojazwa na Roho Mtakatifu umebeba uwepo wa Mungu. Unakaaje na uwepo wa Mungu? Unakaaje na uwepo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unakaaje na uwepo wa Bwana? Unaishije na uwepo wa Bwana? Uko namna gani na uwepo wa Bwana? Maana siku za leo sio ajabu unakuta mtu aliyeokoka anaongea vitu vya ajabu sana, vitu vya hovyo. Mpaka unabaki unajiuliza, na huyu naye ameokoka, huyu naye ana Mungu, lakini anakwambia na Mungu yupi? Masengenyo yameenea, watu kusemana, watu kuambiana maneno yasiyofaa. Jamani, ninyi mmebeba wokovu, mmebeba uwepo wa Bwana. Maana Tito anasema neema inayookoa watu.
Hapa tulipo ni hapa tunapoishi leo. Jichunguze mtu wa Mungu. Njia za kupona na kushika wokovu. Njia ya kwanza ni kulishika neno la Mungu. Acha wokovu wa baba, acha wokovu wa mdogo wako, acha wokovu wa mama. Uwe na wokovu wa kwako, lishike neno. Jambo la pili, kubali kufuata maelekezo. Biblia tuliyo nayo ndicho kielelezo chetu. Fuata Biblia inasemaje. Biblia maandiko mengine inasema msifuatishe namna ya dunia hii. Lakini siku zetu na Wakristo wanafuatisha namna ya dunia. Watu wanasumbuka na dunia. Watu wanateseka na dunia. Wanamsaisha Mungu kila siku. Wanajitahidi kumsaisha Mungu kila siku. Juzi nikawa nasema pale kwenye mkutano, sio watu wamejitahidi. Siku hizi unaona bibi harusi asipoweka yale makope ya kubandika hataolewa. Si ndio? Hizi alizoweka Mungu ni mbaya. Unatoa uweke matakataka yako yale. Na haya yameshakuwa wote wapagani wanaweka, mliokoka mnaweka, wote wanaweka, wengine wanaweka marefu mpaka yamezidi uzito wa hii ngozi Mungu aliweka kwa vipimo, kwamba inaweza kubeba hizi ilivyobeba. Sasa ukilivalisha hilo takataka lingine, ndio unakuta bibi harusi hata picha hazipendezi, maana kila wakati ni yako, maana mazito, sio saizi yake. Ukimuuliza anakusaidia nini, anasema urembo. Eh? Siku hizi ukipita mtaani unakuta kijana unajiuliza kanyoa, kasuka, kafanyaje, uelewi. Na mliookoka mmeanza, si ndio? Mnamjua ndege anaitwa chole? Mnamjua? Kule kwetu kuna ndege mwingine na hata huko nimeona wale wanakula maharage wale tunaita sisi kule tunaita rufiosi, si nyinyi mnaitaje? Ana kijunju hapa. Eh? Nini? Siakuku. Sasa mmesha kwa nini badala kwa watu nyinyi mmekuwa siakuku. Eh? Sasa jiulize, tabu yote hiyo ya nini? Maana unatamani na dunia nayo uifuatishe. Sikiliza, umebeba uwepo wa Bwana. Kama umeokoka, umejaa Roho, maana yake Mungu yuko ndani yako. Wewe ni msaada kwa asiye na Mungu, wewe ni msaada kwa asiyeokoka, wewe ni msaada. Haleluya! Lakini unakaa tu, ndege si ndege, kichwa si kichwa, nywele si nywele. Yeah. Wengine ananyoa kote kipara huko, kote kipara, kote kipara, alafu anaacha kimstari tu hapa tu. Sasa ukimuuliza sasa, hizi za nini? Za uganga? Yeah. Vijana kwa kanisani nyinyi mnapiga nini ile mnaita nini? Mlege, si ndio? Sasa mimi niwaambie tu kweli, yaani iko hivi hivi. Kuna siku nakushusha. Yaani wewe umesimama na mlege wako na ushika na ushusha. Si ndio unavyotaka utembee? Hakuna mikanda huko madukani. Eh? Hapo anasema huyu mshirika wa pale Itende kwenye harusi. Alafu wanaongezea mshirika wa mwangalizi. Nakwambia wewe legeza salawini alafu utaona. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa Mungu asikufurikie. Hapa hatukuja kucheza, tumeokoka. Kama tumeokoka sisi.
Alikufa kushika tu hili sanduku. Usiutanie wokovu. Yesu alimwaga damu msalabani. Jamani, amina. Yesu alimwaga damu wapi? Msalabani. Ni Wakristo wa ajabu ajabu, wa shamba wa shamba tu. Si tunapata wapi hao watu? Kamwambia mchungaji mmoja kwenye section humu. Nikamwambia sasa tunataka waimbaji hapa. Akasema ninao vijana hapa. Ninao vijana. Kaambia sawa, tulete. Tengeneze timu ya sera. Akaleta. Alipoleta yule kijana, hata hatujamtambulisha, yeye mwenyewe kamfukuza. Kaambia imekuwaje, yuko hafai? Nini shida? Anasema ameazima simu yangu. Alipoazima simu yangu, mambo alikuwa anaongea, kumbe anaongea na mdada, sweetie, sijui my lover, sijui nimekusubiri toka Tukuyu. Hey, yeah. Akiimba hapa naruka mpaka kwenye kenchi kule. Ukimuuliza nimeokoka wapi? TAG. Ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Mruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi kwako. Ukiruhusu nguvu ya Mungu ichukue nafasi kwako, utashinda. Lakini ili Roho Mtakatifu achukue nafasi, lazima uondoe mambo yafuatayo. Ili Roho Mtakatifu achukue nafasi kwako, lazima ondoa mazoea ya Upentekoste. Siku za leo tumezoelea Upentekoste. Hatuna Upentekoste, lakini tunaenda kwa mazoea. Ondoa hiyo, tamani kila siku uwe mtu mpya. Ondoa wokovu wa baba. Ondoa wokovu wa baba na mama. Acha kuigiza. Siku hizi tunaigiza hata kunena kwa lugha. Watu wanaigiza tu. Mimi nakwambia ukiigiza Bwana akufurikie. Kama hakufanya utani kwenye sanduku la Bwana, Bwana akutokee. Lazima liwe kanisa lililopona, mtu mwenye safari ya mbinguni. Usiishi tu lazima, hata kama umeokoka miaka mingi. Unaweza kuwa umeokoka miaka mingi lakini sifuri, mufilisi. Jamani, amina. Hey, unaweza ukawa. Mimi sinawaambia kila siku. Kuna watu wametoka chini kabisa pale, nimewasaidia. Sasa hivi nasema ndio mzee. Ndio mzee. Nilikuwa nawaagiza, leo wananiagiza. Walisimama vizuri na wokovu. Nimekuwa na watoto wametoka chini kabisa, wanafunzi vitoto. Sasa hivi ni watumishi wa Mungu. Hapo nilikwenda kuzika huyu ni mama mchungaji, lakini tangu darasa la kwanza kapo pale tunakaambia kuna kuokoka, kakafika mahali kakaokoka, kakaendelea. Na ikafika mahali tukasema jitegemee wokovu, sio wokovu wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Chagua Mungu awe mbele yako. Kuna watu wanajivunia miaka tu hapa. Mimi ndio, mimi ndiye, sisi ndio, wale ndio, sawa. Tunaomba miaka yako iwasaidie wengine. Lakini jambo lingine, epuka vikao visivyo halali. Amina. Epuka nini? Visivyo halali. Vinakuua kama hujui, huendi mbinguni. Kaa kwenye hivyo vikao, lakini huendi mbinguni. Jamani, amina. Jamani, amina.
Epuka tafsiri zisizo sahihi. Ukilisikia jambo usitafute tafsiri zako. Watu wameangamia kwa sababu ya tafsiri zao, na ndio maana kwenye dunia wakaweka sheria kwamba sheria inasema hivi, sheria ina tafsiri hivi, sheria inasema vile, kwa sababu watu walikuwa na tafsiri wanavyotaka wao wenyewe. Lakini Mungu aliweka utaratibu. Sanduku hili lilipokuwa linabebwa, Mungu alitaka watu waliheshimu. Daudi alipoona tu kwamba Uza amekufa, amelishika amekufa, kucheza kote kulisha, kuruka kote kulisha, na watu 30,000 aliwaandaa kuruka, aliwaandaa kucheza kwa matari, kwa vinubi, kwa zeze, walikuwa wanashangilia, lakini mtu mmoja akafa, machezo yaliisha. Sikiliza mtu wa Mungu, hebu simama na Bwana ili Bwana anapotazama aseme Itende nina watu, Itende nina watu wa mchao Mungu, Itende nina watu wametubu, Itende nina watu wana safari ya mbinguni, Itende nina watu, Itende nina wanawake wanaomcha Mungu. Jamani, amina. Watu waseme nina watu, na watu waseme kule wameokoka. Jamani, amina. Jamani, amina. OGOPA Mungu asikufurikie. Usitende mambo yatakayosababisha Mungu akufurikie. Mungu anakuona, mwanadamu anaweza asikuone. Mwanadamu anaweza asijue chochote unachokifanya wewe, lakini sio Mungu. Mungu anakuona, Mungu anakutazama, Mungu anajua unachokifanya. Haleluya. Haleluya. Isaya sura ya 10, sura ya 6 pale mstari wa 5 anasema, moyo wangu unamlilia Moabu, wakuu wake wanakimbia, wamekimbilia Soari kama ndama wa miaka 3, kwa maana wamepanda mbavu za Ruth wakiwa wakilia, maana katika njia iendayo hata Horonaim wanapaliza sauti katika za kukata tamaa. Watu hao walilia wakaomboleza kwa sababu ya kukata tamaa, mambo yamekuwa vibaya. Tusifike mahali na sisi tukalia kama watu hawa kwa kukata tamaa, tukapaza sauti za kulia na kuomboleza kwa ajili ya kukata tamaa, kwa ajili ya kuumia, kwa ajili ya kuomboleza, kwa ajili ya mateso. Lakini si hivyo tu, unaweza ukaona tena katika Isaya, huyu Mungu tunayemsema, huyu Mungu tunayemuita, bado anayo kazi kwetu, anajua. Tusifike siku ya kuomboleza, yeye anaona, yeye anajua, yeye anatutazama na kwamba tunaenda wapi. Sura ya 6 nisome mstari wa 5 pale, anasema maneno haya katika Isaya tena. Ndipo aliposema, ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi si mtu mwenye midomo, mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuondoke Maombolezo na manunguniko. Tuje mbele za Bwana, Bwana atuguse, Bwana atuguse ili uovu wetu utoke, ili uovu wetu ufunikwe. Huyu mtu analalamika, anasema hapa ya kwamba Isaya anasema, nikamwambia Bwana, mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Yeye alijichunguza mwenyewe, anawaambia maserafi, mimi si safi, anawaambia mimi si salama. Aliogopa kufurikiwa, aliogopa kuigiza, aliogopa mazoea, aliogopa kusimama kama anayejulikana kwamba yuko salama, kumbe hayuko salama. Akasema ukweli, akasema midomo yangu ni midomo michafu. Ndipo wakati Bwana yule serafi akachukua kaa katika madhabahu. Kumbuka katika Israeli kulikuwa na moto katika madhabahu, akatoa kaa la moto akagusa midomo. Sielewi kaa lilimuunguza au alikumuunguza, lakini alipoguswa lile kaa la moto akasema, tazama nimekutakasa. Tunataka siku ya leo mtu atakasike, mtu aamue, mtu aseme mimi naamua kutakasika, mimi naamua kugeuka, ninaachana na masengenyo, ninaachana na uongo, ninaachana na kuigiza, ninaachana na matendo madhaifu, ninashikamana na Mungu wa Israeli ili Bwana asije akanifurikia, ili Bwana asije akanifurikia. Anasema macho yake yamemuona Bwana, macho yake yameona uwepo wa Bwana. Kama macho yako yameona uwepo wa Bwana, na wewe umejichunguza, na wewe umejiangalia, na wewe umejijua jinsi ulivyo, unaona ya kwamba ni heri umwambie Bwana, na mimi midomo yangu sio salama, ninakuja nitakasike. Ni nafasi yako leo, ni saa yako leo, ni majira yako leo. Isaya akasema mimi ni mtu mwenye midomo michafu, mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Pamoja na midomo michafu, macho yangu yamemuona Bwana, macho yangu yameona yuko Bwana. Hebu mtu wa Mungu, kama upo na wewe ambaye unasema macho yangu yamemuona Bwana, lakini midomo yangu sio salama, inawezekana kwako kubadilika. Huyu serafi aliweka kaa la moto kwenye mdomo wa Isaya, na Isaya akawa salama, Isaya akafunguliwa, Isaya akatakasika, dhambi zikafunikwa. Na sisi leo maovu yanaweza katolewa, maovu yakasamehewa, tukawa watu wapya wenye safari ya mbinguni, tunaoenda mbinguni, tunaomtaka Bwana na nguvu zake, tunaotaka uamsho, uamsho waweza kuonekana. Haleluya! Naomba usimame pale ulipo, tafakari ndani yako. Isaya anasema mimi ni mwenye midomo michafu. Alijiongelea Isaya mwenyewe, ndiye aliyeona ya kwamba midomo yake haiko salama, aliyoyanena sio salama, aliyozungumza sio salama, aliyowaambia watu sio salama, aliyoyafikisha kwa watu hayakuwa salama. Akasema na macho yangu yamemuona Bwana wa mabwana. Uza alifurikiwa kwa sababu ya kutofuata utaratibu. Tunaweza kufurikiwa kwa sababu ya kutofuata utaratibu. Tunaweza kuangamia kwa sababu ya kutofuata utaratibu. Tunaweza kupotea kwa sababu ya kutofuata utaratibu. Tunaweza kupotea kwa sababu ya kujisahau. Lakini saa hii, kwa dakika hizi chache, mtu wa Mungu, hebu sogea mbele za Bwana, useme na Mungu wako na maisha yako na mwenendo wako. Hakuna mtu anayeweza akajua mwenzake yukoje mbele za Mungu ila yeye mwenyewe aliye na Mungu. Hakuna mwingine anayeweza akajua. Hata mimi mchungaji siwezi nikakujua wewe ukoje mbele za Bwana ila Bwana mwenyewe, ambaye Biblia inasema jicho lake liko kila mahali, anayechunguza mioyo, anayeangalia ulivyo, ndiye anayejua ulivyo. Haleluya, haleluya. Naomba nikualike tu wewe ambaye umelisikiliza neno na unaona hakika ndani yako hauko salama, naomba uje tumrudie Bwana. Njoo tumwambie Bwana turehemu.
Njoo katika madhabahu tumwambie Mungu turehemu. Wakati mwingine mnafanya vitu vidogo vidogo sana, unaona kama sio kitu cha kukusumbua, lakini kinaharibu utakatifu wako, kinaharibu maisha yako, kinaharibu mwenendo wako. Wewe pita mbele, mimi sijui na wala sikuulizi, ila Mungu wa mbingu na nchi anakuelewa. Baba wa milele anakujua ya kwamba wewe ukoje. Ogopa Mungu asikufurikie, ogopa Mungu asikufurikie. Nikwambie mtu wa Mungu, ukijificha leo, ukijificha leo, ukijificha leo, sina hatia kwa Mungu wangu, sina hatia kwa Baba, sina hatia kwa Baba. Uza angefuata utaratibu wala asingalikufa. Uza angefuata utaratibu wala asingaliangamia. Uza angefuata utaratibu wala asingalipotea, wala asingalipotea, wala asingaliangamia, wala asingaliangamia. Lakini kwa kutofuata utaratibu, unajua njia zako wewe, mimi sijui njia zako, mimi sielewi unavyoenenda, mimi sijui unavyofanya, ila wewe unajijua, wewe unajielewa, na Mungu ndiye anayekuelewa. Kwa hiyo unapopiga magoti mahali hapa, elewa ya kwamba Mungu ndiye anakutakasa. Sisi tunaomba tu, sisi tunaomba tu, ila Bwana wa mabwana ndiye anayefanya jambo kwako. Bwana wa majeshi ndiye anayefanya jambo kwako. Baba, katika jina la Yesu, Jehova ribo sandarabo, Jehova bayatara babababo, angalia watu wako hawa ambao Baba wamesogea katika madhabahu yako, wamesogea Baba katika madhabahu yako. Wakati huu Jehova, wakati huu Mungu wangu, tazama mfalme wa Israeli. Baba, ninaomba mfalme, naomba Bwana wa mabwana, naomba Mungu wa mbingu, naomba mtakatifu, naomba mwenye nguvu, naomba mwenye uweza, ukaguse ndani yao, ukaguse moja moja, ukaguse Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, utakaso uwe juu yao, utakaso uwe juu yake, utakaso uwe juu yake, mtakase kwa jina la Yesu, mtakase kwa jina la Yesu. Tangu sasa awe kiumbe kipya mbele zako, tangu sasa awe mali yako Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Tangu sasa pokea utakaso, pokea utakaso kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Takasika kwa jina la Yesu, takasika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea utakaso sasa kwa jina la Mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Mwana wa Mungu aliye hai. Pokea utakaso katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Madhaifu yote yakatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Baba, kwa jina la Yesu Jehova, kwa jina la Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu Elohimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba rehema yako, naomba rehema yako Baba iwe juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jehova, naomba rehema, Jehova, naomba rehema, Jehova, naomba rehema, Jehova, naomba rehema. Ribo bo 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 riba shaikarebo yamba ba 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 yende ba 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 ba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, naomba rehema, naomba rehema Mungu wangu, naomba rehema Jehova, naomba rehema Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi, Mfalme wa wafalme, Bwana mwenye nguvu, Mfalme mwenye nguvu uweza. Baba, naomba rehema yako, naomba uweza wako, naomba nguvu zako, naomba mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Naomba rehema yako Baba iwe juu yake Mungu wangu, naomba rehema yako Mtakatifu, naomba rehema yako Bwana iwe juu yake Mfalme, naomba rehema yako Mungu iwe juu yake Jehova, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba wa milele, karibu ya tola baba baba Za Ibilisi, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Maroho ya maagano ninayavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu. Naomba utakaso wako, naomba nguvu zako Baba, naomba uweza wako Baba, naomba uweza wako Mungu, naomba uweza wako Jehova, naomba Bwana wa majeshi, Mungu mkuu, naomba Bwana wa mabwana ukaonekane kwa uweza wako, ukaonekane kwa nguvu zako za kutakasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, tenda kwa uweza wako katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni Baba, wewe ni mwaminifu, wewe unatosha katika jina la Yesu. Baba wa milele, unajua yote Baba, unawajua watu wako, unawajua Baba yangu, nami naomba rehema kwa ajili ya wote Baba, naomba rehema.
Tunaomba ukaturehemu, tunaomba tunaomba ukatusaidie, ukatushike Mungu, ukatuterebo
Baba tusaidie, Baba tusaidie, Mungu Baba tusaidie, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu tuponyaye,
Asante Bwana kwa wema wako, lihimidiwe jina lako.
tuponyaye Jehova. Baba ukatuponye, Baba ukatuponye Jehova, ukatusaidie Mungu, tusaidie Jehova.
Wewe uliye mwaminifu, ukatende Bwana, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Oriboshi